Vyuma vya Chadema, si ndio? Wenye viti wa vijana waliomaliza. Sosopi, tafadhali nisikusogelee. Pambano hii naona nilimsogelea na ananisogea. Tafadhali nisikusogelee.
Watu wasilali, weka kama mimi hapa chini hapa. Washikaji vipi nyinyi mmetumwa? Hebu mwambieni Heche kwamba sasa mnamtuma rasmi kulitumikia taifa hili. Nipe hapa Peoples. Hakuna mpaka. Makamu mwenyekiti kaka yangu Mheshimiwa John Heche, viongozi wenzangu, itifaki imezingatiwa, tumeambiwa tusalimie. Mara ya mwisho nimekuwa kwenye viwanja hivi tulipokuja kwenye operation 2023. Tumeendelea kupambana na hawa manyang'au kila mahali. Tumeendelea kuwapelekea moto. Ndio maana leo story ya nchi hii ni Chadema. Uchaguzi wetu ulivuta hisia kubwa Tanzania na dunia kwa ujumla. CCM walikuwa sawa na mafisi, walikuwa wanajua baada ya uchaguzi wa Chadema, Chadema haitakuwa salama. Kama ambavyo fisi ukitembea usiku, nyinyi mfugaji kama nyinyi huku, fisi akikuona anatembeza mkono hivi anafikiri utadondoka ili aokote. CCM walikuwa mafisi kwenye uchaguzi huu, mkono haujadondoka. Leo Lissu ni mwenyekiti, Heche ni makamu mwenyekiti, mapambano yanaendelea. Peoples, hawa mafisi hatujamalizana nao. Leo tumekuja na kauli mbiu ya no reform no election. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Tunamaanisha tuko serious na hii biashara. Ni kama ambavyo tunavyotaka mabadiliko ya kikatiba, kuwa na sheria zinazolinda haki za Watanzania, haki za kupiga kura, haki za kushiriki kuchagua viongozi. Tunaamini vivyo hivyo, kama Biblia ingeandikwa kihuni, hakuna angeweza kuamini. Kama Qurani ingeandikwa kihuni, hakuna angeweza kuamini. Tunataka katiba mpya kwa damu ama kwa jasho. Peoples, weka mkono kama mimi, weka kidole. Hao jamaa tutashughulika nao kuanzia leo, kesho kutwa tutakuwa Ikungi. Baada ya hapo, mwenyekiti wetu ametangaza jana, tunahitaji michango yenu. Tupeni sarafu zenu, tupeni shilingi 100, tupeni 200 ili tupambane na hao mafisi kabla ya mwezi wa 5 tuwe tumeshamalizana nao. Mko tayari? Tunajua kwamba na kelele, weka kama mimi. Chochote nitakachosema hii ndio silaha yao, tusiwachape, lakini tutashughulika nao kwa namna nyingine. Chochote nitakachosema sema mboko, sawa? Hapa CCM, mbona ni dhaifu hiyo? CCM, Wasira, Samia, wenye vitu wa vijiji wao, wa vitongoji, madiwani wao, mbunge wao Bumunda. Na washukuru na Mungu abariki sana.
Studio, studio, studio.